Kabla ya kuendelea na sehemu ya pili, shabiki yangu wa nguvu, naomba kwanza usubscribe hapo, utakuwa umetisha sana. Msikilizaji wa Mtungi Simulizi, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya Binti Lami. Je, ni kitu gani kiliendelea? Je, uchawi wa Lami uliendelea kuikumba familia ya Mfalme Obi au la? Basi utapata kila kitu katika sehemu ya pili. Karibu sana. Jina langu naitwa Trish na hii ni Mtungi Simulizi. Baada ya sherehe kuu ya kurejea kwa Malkia Ada, maisha ndani ya ikulu na kijiji yaliendelea kwa furaha. Ngoma ziliendelea kupiga usiku kucha na watu walicheza kwa uhuru kana kwamba walikuwa wameondolewa mzigo mzito uliokuwa ukiwatesa kwa muda mrefu. Lakini chini ya mwanga huo wa shangwe, mbegu za changamoto mpya zilikuwa zikimea kimya kimya, zikisubiri muda wa kujitokeza. Mfalme Obi, ingawa alionekana mwenye nguvu na furaha mbele ya watu wake, moyoni mwake bado alibeba kivuli cha hofu. Alihisi kana kwamba uchawi wa Lami haukuwa umefutwa kabisa. Mara kwa mara akiwa peke yake, alihisi upepo wa ajabu ukipuliza kupitia dirisha la ikulu, na mara nyingine alisikia sauti ndogo ya kicheko cha kike, kicheko kilichomkumbusha Lami. Kila mara alipotazama kivuli chake kwenye maji au kioo, aliapa kuwa mara nyingine kivuli hicho hakikuwa chake, bali cha mtu mwingine mwenye macho yanayong'aa gizani. Ada kwa upande wake alijitahidi kurejesha upendo na mshikamano kati ya watu wake. Aliwatembelea wagonjwa, aliketi na wajane na mara nyingi alicheza na watoto wa kijiji. Lakini ndani ya moyo wake hofu moja haikuondoka: kauli ya Bibi Ana, mchawi wa msituni. Alijua wazi kwamba uchawi wa aina ile haukufutwa tu kwa hukumu ya miungu. Mara nyingi kulikuwa na mizizi ambayo iliendelea kujificha ardhini ikisubiri kuchipuka tena. Usiku mmoja alipolala, aliona ndoto ya kutisha, msitu mnene ukimzunguka na katikati yake mwanga mwekundu ukipaa juu angani. Kutoka ndani ya mwanga huo, sauti ya mwanamke ikisema, "Ada, hukumu haijakamilika. Gharama ya uhalifu wa rafiki yako bado haijalipwa kikamilifu. Mwisho wako haupo mbali." Siku iliyofuata Ada alimwambia Obi kuhusu ndoto hiyo. Mfalme akakumbuka pia kicheko alichokuwa kikisikia usiku. Walitazamana kwa hofu na hatimaye wakaamua kwamba siri hii haiwezi kubaki. Waliwaita na Kasie ikulu wakiamini kwamba ujasiri wao na uhusiano wao wa kipekee na miujiza Ada uliopita unaweza kuwa msaada mkubwa katika kupambana na hatari inayokaribia. Na alipoitwa mbele ya mfalme alinyenyekea, lakini sauti yake ilikuwa thabiti. "Niliwahi kumwona Bibi Ana mbali msituni. Sikuweza kumsogelea, lakini nilihisi giza lake likiizunguka dunia. Ikiwa ndoto hizi ni za kweli, basi huenda kiini cha uchawi bado kipo. Hatuwezi kulipuuza." Kashi ambaye sasa alikuwa kijana anayekaribia utu uzima, alinyanyua uso wake kwa ujasiri. "Malkia wangu, ninaamini miungu hunena kupitia ndoto. Ikiwa ndoto zako zimeungana na ndoto za baba yangu mfalme, basi kweli bado kuna giza. Hii ni ishara kwamba safari mpya inatuita." Obi akapumua kwa kina, kisha akasema kwa sauti iliyojaa mamlaka, "Basi tutaanza safari. Tutatafuta kiini cha uchawi huu msituni, tutakabiliana nacho na tutahakikisha kwamba hakuna kivuli kitakachorudi tena kuvuruga ufalme wetu." Wakati mipango ikiendelea, habari zilianza kusambaa kijijini kwamba baadhi ya wafuasi wa Lami walikuwa bado hawajaridhika. Hawa walikuwa wachache waliokuwa wamenufaika na hongo na ahadi za Lami alipokuwa malkia. Walianza kupanga kwa siri, wakihisi kwamba ufalme mpya haungewanusuru, wakihisi kwamba ufalme mpya haungewaruhusu tena kupata faida haramu. Walianza kuunda kikundi chao wakiahidi kwamba Lami atarudi kwa namna yote ile. Waliona kama hukumu ya miungu haikuwa ya mwisho, bali mwanzo wa mapambano mapya. Siku ya safari ilipowadia, Mfalme Obi, Malkia Ada, Kashie, Nana na askari wachache walioaminika walijitayarisha kuingia msituni.
Kabla ya kuondoka, wazee wa kijiji walikusanyika na kutoa baraka zao. Walipuliza moshi wa uvumba, wakainua mikono yao juu na kuomba miungu iwalinde. Lakini mzee mmoja ambaye macho yake yalikuwa yamejaa huzuni ya miaka mingi sana, alitamka kwa sauti ya upole, "Tahadharini na misitu ya kaskazini. Si kila kivuli ni cha Lami. Kuna giza jingine lililokuwa likimlinda." Safari ikaanza. Walipoingia msituni, upepo uligeuka baridi na anga likawa lenye mawingu mazito. Sauti za ndege zilinyamaza, kana kwamba wanyama wote walikuwa wakiheshimu hofu iliyokuwa ikikaribia. Kasie alimshika mama yake mkono mara kadhaa, macho yake yakizunguka huku na kule kwa wasiwasi. "Mama, unahisi ni kama msitu unatuangalia hivi?" Usiku wa kwanza msituni, walipiga kambi karibu na mto mdogo. Walipokuwa wakipika chakula, upepo ulivuma na maji yakitikisika kana kwamba kitu kilikuwa kinapita chini yake. Ghafla sauti ndogo ilisikika, sauti ya kike ikilia kwa uchungu. Wote walitizamana kwa mshangao na Ada akasogea karibu na maji. Macho yake yalipokutana na uso uliokisiwa majini, alipiga kelele ndogo ya mshangao. Huo haukuwa uso wake bali wa Lami, macho yakiwa mekundu na mdomo wake ukicheka kwa kejeli. "Hamjafanikisha chochote, hamjafanikisha chochote," sauti ya Lami ikavuma kutoka majini. "Nilitoa sadaka, nilitoa roho yangu. Miungu alinichukua, lakini sio kwa mwisho. Mimi bado nipo nikisubiri. Hata mkiwa kivuli changu, giza lingine litainuka." Maji yakatulia tena na kila mtu alibaki kimya kwa mshangao na hofu. Obi akasimama kwa nguvu, akainua upanga wake juu. "Kama kivuli kipo, basi tutaikabili. Hakuna giza litakalozuia nuru yetu." Lakini moyoni mwake hofu ilianza kuchukua mizizi. Usiku huo Kasie aliona ndoto ya ajabu. Alikuwa akitembea msituni peke yake na ghafla akaona mlango mkubwa wa jiwe ukiwa umefungwa na mihuri ya damu. Kutoka ndani ya mlango huo, sauti ya mwanamke ililia, "Nifungue, nifungue, nami nitakupa nguvu zisizo na kifani." Lakini ghafla sauti nyingine yenye upole na mwangaza ikasema, "Usisikilize nguvu za giza. Hutoa ahadi, lakini hubeba mnyororo. Ikiwa utaufungua mlango wote wataangamia." Kasie alipoamka alitokwa na jasho. Alimwambia mama yake na Ada juu ya ndoto hiyo. Ada akatikisa kichwa kwa huzuni. Hii ni ishara kwamba Bibi Anna bado anahusika. Uchawi wake ulikuwa mkubwa sana. Huenda alifunga roho ya Lami mahali fulani, na sasa roho hiyo inajaribu kurudi. Kadri walivyozidi kuingia msituni, walikumbana na maajabu zaidi. Miti ilianza kuzungumza kwa sauti za wanadamu wa zamani, ikiwaita kwa majina yao. Mara nyingine waliona vivuli vikitembea mbali, vikifanana na askari waliokufa miaka iliyopita. Kila mara walihitaji kusali na kuimba nyimbo za jadi ili kujilinda na hofu. Lakini changamoto kubwa ilikuja walipokaribia katikati ya msitu. Waliona mwanga mwekundu ukipaa angani na harufu ya damu ikijaa hewani. Wakati walipofika karibu, waliona hekalu kubwa lililotelekezwa, kuta zake zikiwa zimefunikwa na alama za uchawi. Kwenye lango waliona maandiko yaliyosema, hapa ndipo roho za waliolaaniwa hupumzika, na hapa ndipo walipotamani taji hukaa milele, na hapa ndipo waliotamani taji hukaa milele. Obi alihisi moyo wake ukitetemeka. Aliinua upanga wake akasema, hapa ndipo jibu lilipo. Tutalazimika kwa Obi alihisi moyo wake ukitetemeka. Aliinua upanga wake akasema, hapa ndipo jibu lilipo. Tutalazimika kukabiliana na roho ya Lami na uchawi wa Bibi Anna. Na walipoanza kuingia ndani ya hekalu, upepo ukavuma kwa nguvu na sauti ya kicheko cha kike ikajaa anga yote. Giza la hekalu lilikuwa zito kana kwamba linameza pumzi walioivuta, kuta zake zikiwa na alama za ajabu zikimetameta kwa mwanga wa damu. Harufu ya uvundo ilijaa angani, kana kwamba hekaluni humo kulikuwa na miili iliyooza kwa karne nyingi.
Mfalme Obi alitembea mbele akishika upanga wake kwa nguvu, na nyuma yake Malkia Ada, macho yake yakimetameta kwa hofu na ujasiri. Kasie alibeba mfuko mdogo wa dawa alizopewa na wazee wa kijiji, huku naye akishika taa ya mafuta iliyowaka kwa mwanga hafifu. Askari wachache waliokuwa wameongozana nao walibaki kimya, wakiwa na mikono kwenye mikanda yao, macho yao yakizunguka kila kona kwa hofu ya kuvamiwa. Kadri walivyozidi kusogea ndani, sauti ya kicheko cha kike ilikajaa hekaluni, ikirindima kwenye kuta za radi, ikirindima kwenye kuta kama radi. Karibuni wageni wa nuru, nimewasubiri. Nimecheka na ndoto zenu, nimesikiliza maombi yenu, na sasa nimefungua milango yangu. Je, mpo tayari kulipa gharama ya ukweli? Obi alisimama thabiti, akainua upanga wake. Tumekuja hapa kwa ajili ya haki, tumekuja hapa kumaliza uchawi uliowaharibu watu wetu, hatuogopi. Lakini ndani ya moyo wake hofu kubwa ilitanda. Alihisi kama maneno hayo yalikuwa amelenga. Lakini ndani ya moyo wake hofu kubwa ilitanda. Alihisi kama maneno hayo yalikuwa amelenga moja kwa moja ndani ya nafsi yake. Wakati huo ardhi ikitetemeka chini ya miguu yao. Kutoka ndani ya giza, kivuli kirefu kilijitokeza, kivuli chenye sura ya mwanamke, macho yake yaking'aa kwa mwanga mwekundu. Hakuwa mwingine bali Lami, rafiki wa zamani wa Ada, aliyekuwa sasa kivuli kilichounganishwa na nguvu za Bibi Ana. Ada, sauti yake ikavuma kana kwamba ilikuwa ya upepo na sauti ya binadamu kwa pamoja. Hata baada ya hukumu bado umeninyima kila kitu, lakini sasa hapa ndipo mwisho wako. Hapa ndipo ninapokuchukua kile nilichostahili tangu mwanzo. Ada alinyanyua uso wake akamtizama kwa macho yenye machozi, lakini pia thabiti. Lami, rafiki yangu, nilikuamini, nilikupenda kama dada, lakini tamaa yako ilikuua. Miungu alikuhukumu na bado roho yako haikupata pumziko. Sasa unataka kutua wote? Hiyo haikutetea, hiyo haitakuletea taji wala amani. Kivuli cha Lami kikacheka kwa uchungu, kicheko kilichotetemesha hewa. Amani sihitaji, nguvu ndio nayohitaji, na leo mtaona nikinyanyuka tena, si kama kivuli tu, bali kama malkia wa giza. Mara moja mwanga mwekundu ukazunguka hekaluni na ardhi ikapasuka. Kutoka ndani ya ufa mkubwa wajitokeza viumbe wa ajabu, maumbo ya wanadamu yaliyooza, wakiwa na silaha za kale na macho mekundu yaliyong'aa. Walikuwa ni askari waliokufa zamani, waliokuwa wamefungwa kwa uchawi wa Bibi Ana kulinda roho ya Lami. Askari wa mfalme walikimbia kupigana, lakini kila alipogusa kiumbe kimoja kingine kilifufuka tena kutoka kwenye vumbi. Obi alipiga upanga wake akikatiza vichwa vyao, lakini aligundua kwamba nguvu zake hazitoshi. Ada akashika mikono ya Kashi akasema kwa sauti ya haraka, tafuta dawa ulizopewa na wazee, ni wakati wa kuzitumia. Kasi akiwa na hofu lakini akijua jukumu lake, akafungua mifuko yake. Ndani yake kulikuwa na majani yaliyokauka na mawe madogo ya kung'aa. Aliyasaga majani hayo haraka na kuyatupa hewani, akisoma maneno yaliyokuwa ameambiwa na wazee wa kijiji. Ewe mwanga wa miungu, uangamize kivuli. Ewe pumzi ya uhai, rudisha amani. Mara moja moshi mweupe ukajaa hekaluni. Askari waliokufa wakapiga mayowe makubwa, miili yao ikayeyuka taratibu kama inavyoyeyuka kwenye moto. Lakini kivuli cha Lami hakikuondoka, badala yake kilizidi kuwa kikubwa zaidi, kikifunika paa lote la hekalu. Obi alimsogelea akapiga kelele kwa jina la miungu na kuhukumu tena, hautatawala juu ya watu wangu. Aliruka na upanga wake juu akijaribu kumgonga kivuli cha kile, lakini kabla hajafika, nguvu kubwa ya upepo ilimrusha nyuma, akapiga ukuta kwa nguvu. Ada akapiga kelele ya hofu, akakimbia na kumshika. Lami akacheka tena akisema kwa sauti ya kejeli, upanga wa chuma hauwezi kuniua. Mimi si tena mwanadamu, mimi ni roho, mimi ni kivuli na mimi ni giza. Lakini wakati huo Kasi alisimama mbele ya kila mtu, macho yake yakimetameta kwa ujasiri wa ajabu. Aliinua mikono yake juu na ghafla taa ya mafuta iliyokuwa mikononi mwa mama yake na ikawaka kwa mwanga mkali zaidi. Moto huo ukabadilika rangi ukawa dhahabu safi, kana kwamba ulikuwa moto wa mbinguni. Kivuli cha Lami kilitetemeka kikirudi nyuma, Hapana, moto huu siwezi kuubeba. Ada akamtizama Kasie kwa mshangao. Ni wewe? Wewe ndiye tumaini lilotabiriwa. Miungu amekupa nguvu zao. Kasie hakujua kwa nini, lakini ndani ya moyo wake alihisi kweli. Sauti ndogo iliongea ndani ya nafsi yake. Simama ewe binti wa nuru. Wewe ndiye daraja kati ya dunia na wanadamu na dunia ya roho. Kamilisha jukumu lako. Akasogea mbele akitupa mwanga huo wa kivuli cha Lami. Kivuli kikapiga kelele kubwa kikitetemeka kana kwamba kilikuwa kikipasuka vipande vipande, lakini badala ya kutoweka kilijikusanya tena, kikawa na sura ya mwanamke wa damu na nyama, Lami kama alivyoonekana zamani, macho yake yakiwa mekundu, uso wake umejaa maumivu. Kwa nini? Kwa nini mnaninyima nafasi yangu? Alilia kwa sauti ya uchungu. Nitaka tu kuwa malkia. Nilichoka kuwa kivuli cha rafiki yangu. Nilichoka kusahaulika. Nilichoka kuishi gizani. Ada alimsogelea taratibu, macho yake yakiwa na huruma. Lami, ulikuwa dada yangu. Upendo wangu kwako haukufa, lakini ulifanya chaguo. Uchawi na tamaa zilikubadilisha. Miungu walikuhukumu kwa sababu usaliti moyo wako. Ulisaliti moyo wako mwenyewe. Sasa bado una nafasi. Chagua mwanga au uangamie kabisa. Lami alitetemeka, macho yake yakimwaga machozi ya damu. Alitizama Kasie, akatizamana na mwanga uliokuwa ukimchoma. Kwa sekunde moja sura yake ikawa ya mwanamke yule wa zamani, mpole na mrembo aliyekuwa rafiki wa Ada. Lakini ghafla ghadhabu ikamrudia. Hapana, siwezi kuachilia nguvu hizi, siwezi. Kivuli kikapiga kelele, kikijitupa tena juu ya kila mtu, na hekalu lote likatetemeka kana kwamba lingebomoka. Kelele ya kivuli cha Lami ilitetemesha hekalu lote, ikasababisha dari za mawe kusinyaa kana kwamba zingepasuka juu ya vichwa vyao. Mvuke wa damu ulipaa hewani na harufu kali ya uvundo ilijaa hekaluni. Kasie alisimama katikati akishikilia taa ya dhahabu iliyowaka kwa moto usio wa kawaida, macho yake yakimetameta kwa mwangaza wa miungu. Nguvu zisizojulikana zilikuwa zikimiminika kupitia mikono yake, zikifanya hata ardhi chini ya miguu yake kung'aa kwa alama za kale zilizochorwa na nuru isiyoonekana kwa macho ya kawaida. Obi alijaribu kuinuka kutoka pale alipokuwa ameangushwa na upepo wa giza, upanga wake bado akiwa nao mkononi. Ada alisimama karibu yake, macho yake yakijawa na hofu na maumivu, lakini moyo wake ukiwa na azimio lisilo na shaka. Alisema kwa sauti ya chini lakini thabiti, hatuwezi kumpiga Lami kwa nguvu pekee. Ni lazima tutumie kile ambacho kiliwahi kutuunganisha naye, ukweli na upendo. Lakini kabla hajamaliza maneno hayo, kivuli kikakurupuka tena, kikiwa na umbo la Lami kamili, lakini uso wake umeharibika kwa mistari ya giza, macho yakiwa mekundu kana kwamba amejaa damu, na kicheko cha kejeli kikitoka kwenye mdomo wake. Upendo, ukweli, hizo ndizo silaha zenu dhaifu. Nilipoomba upendo wenu nilikataliwa, niliposaka nafasi nilipuuzwa, na sasa mmekuja kuniua tena? Hapana, mimi ni malkia wa giza na hakuna chochote kitakachonizuia tena. Kivuli kikainua mikono yake na mara moja kuta za hekalu zikaanza kumwaga damu ikitiririka kama mito, ikizunguka miguu ya aliyokuwemo mle. Askari waliokuwa wamebaki walianza kupiga kelele, wengine wakijaribu kutoroka, lakini milango ya hekalu ikajifunga kwa kishindo kikubwa, ikawa kama kuta hai za jiwe. Giza likawa limefunika kila kitu. Kasie alinyanyua taa yake juu zaidi, na moto wa dhahabu ukapanda juu ukigonga dari na kusambaa kama nyota. Kelele za kivuli zikapungua kwa muda, na sura ya mwanamke wa zamani Lami ikatokea tena kwa sekunde chache. Alikuwa akilia, macho yake akiomba msaada. Ada, samahani, sikutaka kuwa hivi vitokee. Lakini mara moja sura ile ikabadilika tena kuwa kivuli cha giza, kikicheka kwa uchungu. Huo ni udhaifu wangu wa zamani, sasa mimi ni nguvu tupu. Na ambaye kwa muda wote alikuwa amesimama nyuma akimtizama kwa hofu, sasa alisogea mbele. Alimwangalia Kasie kwa macho ya upendo wa mama, akasema kwa sauti inayotetemeka lakini imara, binti yangu, usiogope. Hii ndio sababu ulipewa kipawa hiki.
Wewe ndiye daraja kati ya ulimwengu huu na ule wa roho. Tumia sauti yako, sio tu mwanga. Kasi akapumua kwa kina, akiwa amesukumwa na maneno ya mama. Akafunga macho na kuanza kuimba. Haikuwa nyimbo ya kawaida, ilikuwa wimbo wa kale wa babu uliokuwa umefundishwa kizazi na kizazi pale kijijini, lakini kwa muda mrefu ulikuwa umesahaulika na wachache waliokuwa wakiukumbuka. Sauti yake ilivuma kwa safi na safi zaidi, ikichanganyika na mwanga wa taa, ikaunda miale ya dhahabu iliyotiririka kama maji kuelekea kwenye kivuli. Lami akapiga kelele na maumivu, sura yake ikipasuka katika Lami akapiga kelele ya maumivu. Lami akapiga kelele ya maumivu, sura yake ikipasuka kati ya mwanga na giza. Sehemu moja ya uso wake ilikuwa ya mwanamke mrembo aliyewahi kuwa na nyingine. Lami akapiga kelele ya maumivu, sura yake ikipasuka kati ya mwanga na giza. Sehemu moja ya uso wake ilikuwa ya mwanamke mrembo aliyewahi kuwa na nyingine ya kivuli cha giza kilichooza. Ada, alilia kwa sauti iliyoumiza. Kwa nini sikupokea nafasi niliyoitaka? Ada machozi yakamtiririka, lakini akasogea mbele. Aliweka mikono yake juu ya uso wa kivuli, hata kama moto wa giza ulijaribu kumchoma. Kwa sababu ulikuwa dada yangu. Nilikuwa tayari kushiriki kila kitu nawe, lakini uliacha moyo wako ukaibiwa na tamaa. Sasa bado unaweza kuchagua. Chagua mwanga, chagua mwanga, Lami. Kwa muda mfupi kimya kilijaa hekaluni, kivuli cha Lami kilitetemeka, macho yake yakionekana kana kwamba yalikuwa yakipambana na nguvu mbili, nguvu ya tamaa na nguvu ya upendo. Lakini kabla hakujibu, ghafla ardhi ikapasuka na moshi mweusi ukapanda juu kutokea ndani ya ufa ule. Sauti kubwa na nzito ilivuma. Hakuna atakayeniokoa mimi. Mimi ni Bibi Ana, mlinzi wa giza, na roho yangu haijafa. Kuta za hekalu zikalipuka na kutoka ndani ya giza lile alijitokeza mwanamke mrefu mwenye nywele ndefu zilizotawanyika, macho yake yakiwa mekundu na kujaa mwanga wa damu. Huyo hakuwa tena mwanadamu, bali roho kamili ya giza. Ninyi watoto wa mwanga, mmedhani mnaweza kuniondoa? Akasema kwa sauti ya radi. Mliohifadhi upendo wenu ni dhaifu. Huu ndio mwisho wenu. Obi alinyanyuka kwa nguvu, upanga wake ukiwaka moto wa bluu kwa sababu ya nguvu ya miungu iliyokuwa ikimsaidia. Alisimama kati ya kundi lake na roho hiyo. Hatutakubali tena udhalimu wako. Tumekuja kumaliza kizazi cha uchawi wako. Mapambano makubwa yakaanza. Moto wa dhahabu wa Kasie, upanga wa bluu wa Obi na wimbo wa Ada vikakutana na mawe ya damu na giza la Bibi Ana. Kila mshindo ulitikisa dunia. Kila mwanga ulipokutana na giza, ardhi ikapasuka zaidi. Lakini katikati ya mapambano hayo, Lami akabaki akitetemeka, macho yake yakitizama huku na kule. Roho ya Bibi Ana ilikuwa imeshika ikimfanya kuwa kama chombo. Ndani ya macho yake, Ada aliona kilio cha dada yake. Kasie, Ada alipiga kelele, usiwe kabisa. Lazima tumtoe Lami kutoka kwa mnyororo wa Bibi Ana. Kasie akatikisa kichwa, macho yake yakiwa na machozi. Lakini ikiwa hatutamaliza wote tutakufa. Lazima tujaribu, Ada akasisitiza. Kwa hivyo Kasie akaanza kubadilisha wimbo wake. Badala ya wimbo wa mapambano, alianza kuimba wimbo wa upendo na msamaha. Sauti yake ikawa tulivu na yenye mwanga, ikiunganishwa na sauti ya Ada ambaye naye alianza kuimba pamoja naye. Na kwa unyenyekevu wa mama akaongeza sauti yake, na ghafla hekaluni ikajaa mwangaza wa sauti za wanawake hao watatu. Bibi Ana akapiga kelele ya hasira, hapana! Mnawezaje kutumia upendo dhidi ya mimi? Upendo ni dhaifu. Lakini mwanga ukaendelea kujaa, ukazidi kuzima giza. Lakini akapiga kelele kubwa, mwili wake ukitetemeka kana kwamba ulikuwa unapasuka. Ndipo kutoka ndani ya kifua chake, ndipo kutoka ndani ya kifua chake kivuli kikubwa kilitoka, roho ya Bibi Ana ikivutwa kwa nguvu. Kwa mara ya kwanza Lami akaanguka chini akiwa mwanamke kamili, akili ya macho yake ikionyesha maumivu na majuto. Ada, samahani, samahani sana. Lakini roho ya Bibi Ana bado ilikuwa ikipigana, ikijaribu kurudi ndani yake. Obi alikimbia haraka akanyanyua upanga wake wa bluu na kupiga moja kwa moja kwenye kivuli hicho. Mshindo mkubwa ukatokea.
na sauti ya mwangu wa radi ikavuma kote. Giza likapasuka, likapotea kama moshi uliopeperushwa na upepo. Kimya kilitanda hekaluni. Lami alikuwa amelala sakafuni, mwili wake ukihema taratibu. Ada alikimbilia akamshika mikono. Rafiki yangu, bado una nafasi ya kuwa hai. Miungu wamekupa nafasi ya mwisho, usiiache. Lami alitazama juu, macho yake yakiwa na machozi. Ada, nilikupenda, lakini niliharibiwa na tamaa. Usinisamehe kwa urahisi, lakini najua moyo wangu ulikuwa dhaifu. Kasi alisimama karibu, macho yake bado yaking'aa kwa mwanga wa miungu. Aliketi karibu na Lami akasema kwa sauti ya upole, hata roho iliyopoteza zaidi bado inaweza kupata mwanga, lakini sasa lazima uamue mwenyewe. Lami akafunga macho yake, akavuta pumzi ya mwisho yenye nguvu. Miale ya nuru ikamfunika na mwili wake ukabadilika kuwa chembechembe za dhahabu zikapanda juu angani na kutoweka. Hekalu likatetemeka kwa mara ya mwisho, kuta zake zikaanguka chini, lakini mwanga wa dhahabu ulibaki ukizunguka kikundi kile ukiwalinda. Waliposimama katikati ya magofu, walijua kwamba vita moja ilikuwa imeisha, lakini ndani ya mioyo yao walijua hii haikuwa mwisho, kwa sababu wakati roho ya Bibi Anna ilipoharibiwa, sauti ndogo ya siri ilisikika, sauti iliyokuwa ya mbali lakini yenye nguvu: mlioinua nuru mmeamka, wivu mkubwa zaidi. Jiandaeni, kwa sababu hii ilikuwa mwanzo tu. Baada ya moshi wa giza kutoweka na mwanga wa dhahabu kugeuka kuwa anga tulivu, hekaluni kulibaki magofu tu. Mawe makubwa yalikuwa yameanguka yakitengeneza vumbi lililoziba anga, lakini ndani ya vumbi hilo nuru ya dhahabu iliendelea kung'aa ikiwakinga waliokuwa wamesimama pale. Kasi yake amechoka, alipiga magoti huku mikono yake ikitetemeka. Mwanga uliokuwa ukimzunguka ulianza kupungua polepole, ukibaki tu cheche ndogo za dhahabu zikizama ardhini kama mvua ya nyota. Na alikimbilia binti yake akamkumbatia kwa nguvu, macho yake yakiwa na machozi ya furaha na hofu iliyopita. Binti yangu, umebeba mzigo mkubwa sana, lakini umefanya zaidi ya tulivyotarajia. Bila wewe wote tungalikuwa tumemezwa na giza. Ada alisimama akitizama anga, moyo wake ukijaa huzuni na shukrani. Lami alikuwa ametoka kabisa, lakini alihisi kana kwamba roho yake hatimaye ilikuwa imepata pumziko. Alifunga macho yake na kunong'ona, pumzika kwa amani dada yangu, nitakukumbuka sio kwa giza lililokumeza, bali kwa nuru uliyokuwa nayo mwanzoni. Obi akiwa bado ameshikilia upanga wake, alisogea karibu na mkewe na kumshika mkono. Tumeshinda mapambano hayo, lakini sikio langu bado linasikia maneno ya mwisho yaliyosikika, huu ni mwanzo tu, sidhani kama tumemaliza. Kila mmoja akabaki kimya. Walihisi kwa kina kwamba kweli walikuwa wamegusa nguvu kubwa zaidi kuliko waliotarajia. Bibi Anna na kivuli chake walikuwa wameondolewa, lakini mlango fulani wa giza ulikuwa umefunguliwa. Walirudi kijijini siku 3 baadaye wakiwa wamechoka, lakini wakiwa salama. Watu walipowaleta waliobeba baragumu na ngoma wakishangilia kwa sauti kubwa. Watoto walikimbilia mbele yao wakipiga kelele za furaha na wazee walinyanyua mikono yao kwa baraka. Wanakijiji waliona kwamba nuru ilikuwa imerudi na ikulu ikawa tena ngome ya matumaini. Lakini ndani ya ikulu hali ilikuwa tofauti. Usiku wa kwanza baada ya kurejea, Kasi aliona ndoto ya ajabu. Alikuwa amesimama kwenye kilima kirefu akitizama mbali ambapo jua lilikuwa likichomoza. Lakini kabla hajafurahia mandhari hiyo, giza nene lilitanda upande wa pili wa dunia, likivuka haraka kana kwamba ni wingu kubwa la moshi. Kutoka ndani yake alisikia milio ya miungu mingi, mapigo ya ngoma na sauti za mapambano. Kisha sauti ile ya ajabu aliyokuwa akiisikia tangu hekaluni ikavuma tena. Umewasha mwanga, lakini mwanga huo umeonekana na maadui waliokuwa wamelala. Jiandae, kwa sababu giza halipo peke yake, linakuja na jeshi lake. Kasi alipoamka moyo wake ulikuwa unadunda kwa kasi. Alimwambia mama yake na Ada. Wote walishangaa, na Ada akasema kwa sauti ya wasiwasi, hii ina maana kwamba mapambano yetu yaligusa zaidi ya kijiji hiki. Kuna nguvu kubwa zaidi nje ya mipaka yetu, ndio maana ndoto hii imekuja. Obi aliwaita washauri wake wote siku iliyofuata. Wazee, makuhani na makamanda wa jeshi walikusanyika ukumbini.
Kasie alisimama mbele yao akisimulia ndoto yake. Baada ya kusikiliza, ukumbi wote ulikuwa kimya. Kisha mmoja wa makuhani wazee alisimama, ndevu zake ndefu zikitingishika. Ndoto hii siyo ya kawaida. Kwa karne nyingi tumekuwa tukisikia habari za jeshi la uvivuli, kikosi cha kipepo na wanadamu waliolaaniwa kinacholala ndani ya nyika za mbali. Wanaweza kuamka tu pale mwanga mpya unapochomoza, kwa sababu wanachukia mwanga. Ikiwa mwanga wa Kasie umeonekana, basi kweli jeshi hilo linaweza kuamka tena. Wanajeshi walitizamana kwa hofu, wengine walinong'ona kana kwamba walikuwa tayari wanajua hadithi hiyo. Obi alinyanyua mkono wake akiwatuliza. Ikiwa jeshi hilo linaamka, basi hatuwezi kusubiri waje, ni lazima tuende kuwakabili kabla hawajaja kutumaliza. Hapo ndipo changamoto mpya ikaanza. Kwa wiki kadhaa ikulu na kijiji kizima vilijitayarisha. Jeshi la mfalme liliimarishwa, wachawi na mwanga waliitwa kutoka maeneo ya mbali, na wanakijiji walikusanya vyakula na silaha. Ada pamoja na Kasie na Nana walishirikiana na makuhani kutengeneza dawa mpya za kinga. Majani na mizizi ya kale iliyopatikana misituni ilikusanywa na mawe yenye nguvu za miungu yakatolewa kwenye mapango ya milima. Lakini hata wakiwa wanajitayarisha, hofu ilizidi kuenea. Usiku anga mara nyingi ilifunikwa na wingu jeusi na sauti za ajabu zilivuma kutoka mbali. Watoto walihisi hofu na hata wanyama walikimbia kuelekea mashariki, kana kwamba walihisi kitu kikubwa kikija. Kasie hakulala vizuri tena. Kila usiku ndoto zake zilimpeleka mbali zaidi, ndani ya nyika za giza, ambapo aliona jeshi kubwa likikusanyika. Wanaume na wanawake waliokuwa wamefariki zamani walitembea tena, macho yakimeta, na wakubwa wa kivuli waliendesha farasi wa moshi. Mara kwa mara aliona sura ya mwanamke mrefu mwenye taji la giza, malkia mpya wa kivuli, ambaye hakufanana na Lami wala Bibi Ana. Mwanamke huyo alionekana kuwa na nguvu zaidi, macho yake yakiwa yamejaa mwanga wa damu na midomo yake ikitabasamu kwa dharau. Ada aliposikia maelezo haya, moyo wake ulitetemeka. Ina maana giza limechagua malkia mpya baada ya Lami na Ana kupotea, na ikiwa ni kweli, basi nguvu zake huenda zikazidi zile tulizokabiliana nazo. Obi alikubali, basi lazima tuwe na umoja zaidi ya tulivyokuwa awali. Watu wetu, kijiji chetu na hata majirani, lazima tushirikiane. Vita hivi havitakuwa vya mtu mmoja au kijiji kimoja, vitakuwa vita vya mwanga na giza kwa pamoja. Lakini si kila mtu alikuwa tayari kwa mshikamano huo. Baadhi ya wale waliokuwa wafuasi wa Lami walikuwa bado wamebaki kimya kimya kijijini. Waliunda siri mpya, wakiahidi kwamba giza lilipokuja wangelisalimu amri na kuungana nalo. Waliona mwanga wa Ada na Kasie kama tishio kwa tamaa zao za zamani. Usiku mmoja, kundi dogo la watu hao lilikutana kwenye pango lililokuwa kando ya kijiji. Walipiga magoti mbele ya sanamu ya mawe ya ajabu waliokuwa wametengeneza, sanamu yenye macho mekundu yaliyometameta kwa damu ya wanyama walioitoa kama sadaka. Kiongozi wao, mwanaume mwenye sura ya ukali aitwaye Jango, alisema kwa sauti ya hila, mwanga wa Ada na Kasie hautadumu. Malkia mpya wa giza atatupa nguvu zaidi kuliko zote. Tumechoka kunyenyekea kwa watu wa mwanga. Wakati ukifika, tutawasaliti kutoka ndani. Waliohudhuria wakapiga kelele za kukubaliana. Siku ya safari ilipowadia, jeshi la Obi liliondoka kwa heshima kubwa. Ngoma zilipigwa na baragumu zikaashiria mwanzo wa vita vikuu. Ada, Kasie na Naa walikuwa katikati ya msafara wakilindwa na askari maalum. Watu walilia na kuomba miungu iwabariki. Walipoingia ndani ya nyika za kaskazini, hali ilibadilika haraka. Ardhi ikawa kame, miti ikafa na anga ikawa giza hata mchana. Walitembea kwa siku nyingi bila kuona mto au maji. Wanajeshi walianza kudhoofika na wengine walionekana kana kwamba walikuwa waking'ang'ana na sauti za kichawi zilizokuwa zikiwajia usiku. Usiku mmoja walipokuwa wamepiga kambi, Kasie aliamshwa na sauti ya mtu akilia. Alitoka nje ya hema na kumwona askari mmoja akitetemeka, macho yake akiwa mekundu. Kabla hajamkaribia askari huyo, akapiga kelele kubwa na kuanguka chini. Mwili wake ukageuka kuwa vumbi jeusi. Wanajeshi wengine walikimbia, lakini walichelewa. Upepo wa giza ulikuwa umeanza kuingia kambini.
Ada akasimama akiinua mikono yake juu na kuimba wimbo wa mwanga. Kasi akaungana naye na mwanga wa dhahabu ukajaa kambini ukifukuza vumbi la giza. Lakini kila mmoja alijua hili lilikuwa ishara kwamba adui yupo karibu sana. Siku ya 10 ya safari walifika kwenye bonde kubwa lililofunikwa na ukungu mweusi. Katikati ya bonde hilo waliona kuta za kale zenye milango mikubwa ya chuma iliyochakaa. Hapo ndipo ndoto za Kasi zilikuwa zikimpeleka kila siku. "Ndipo alipo," alisema kwa sauti ya chini lakini thabiti. Jeshi la vivuli wamelala nyuma ya milango hii wakisubiri ishara." Obi akanyanyua upanga wake, moyo wake ukidunda kwa nguvu. Hapa ndipo tutakapoamua mustakabali wa dunia yetu. Hakuna kurudi nyuma." Lakini kabla hawajakaribia milango hiyo ikaanza kutikisika yenyewe. Sauti kubwa za damu zikaanza kutiririka na milio ya ngoma kutoka ndani ikavuma kwa nguvu. Wanajeshi wote wakasimama tayari kwa mapambano, na ghafla milango ikafunguka kwa kishindo na jeshi kubwa la vivuli likatoka nje likitikisa ardhi kwa miguu yao mingi. Farasi wa moshi wakakimbia mbele na katikati yao walisimama malkia wa giza mpya akiwa amevaa taji lililong'aa kwa mwanga wa damu, macho yake yakimetameta kama moto wa kuzimu. Sauti yake ikavuma ikisambaa angani kote. "Mwanga mdogo wa kijiji kimoja umenidharau. Mwanga mdogo wa kijiji kimoja, mwanga mdogo wa kijiji kimoja umenidharau. Sasa mtajua nguvu za giza la milele." Jamani, tukutane katika sehemu inayofuata tujue hii vita atashinda nani? Je, Mfalme Obi atashinda au Malkia wa Giza au Malkia mpya? Mimi naitwa Trish, hii ni Mtungi Simulizi.